Kabisa. Watu wazee nchini Kenya wanaendelea kupitia ukiukaji mwingi wa haki zao za kijamii, kisiasa na kiuchumi. Wazee na wanaozeeka wananyanyaswa kwa njia mbalimbali, kutelekezwa, kunyimwa nafasi na kutotambuliwa. Kwenye kitongoji duni cha Kiandutu mjini Thika, zaidi ya wanawake 200 walio hatarini wanalilia kutelekezwa na serikali na vilevile wanafamilia.
Wahito Kibiru mwenye umri wa miaka 88 ni miongoni mwa mamia ya wanawake wazee wanaokumbwa na njaa na kutelekezwa wanaoishi katika kitongoji duni cha Kiandutu mjini Thika, kaunti ya Kiambu, ambapo umaskini umekithiri na ambao sasa wanalilia msaada. Wahito na wanawake wengine wazee wanaoishi katika hali duni ya usafi wanakumbwa na hali zote za hali ya anga na magonjwa bila usaidizi wowote. Eunice Mwangi, mwenyekiti wa shirika linalowahudumia wenye mahitaji la Eden Center, alisema kuwa zaidi ya wanawake 100 wazee waliachwa nje katika ugawaji wa fedha za wazee licha ya kuwa walikuwa wamehitimu zaidi ya miaka 70.
Shosho wengi wanahitaji chakula kama huyu, hata pesa ya wazee hapatangi, na kuna wengi hata wamefikisha miaka 80 na hawapatangi hiyo pesa ya wazee. Tena ningesema wenye wanapata hiyo pesa ya wazee iwache kukaa sana miezi 6 bila kupatiwa, juu wengi wamefungiwa manyumba, wengine wako kwa vitanda wamekosa dawa.
Steve Atuta, msaidizi binafsi wa mwakilishi wa wodi katika eneo hilo, Kennedy Mwangi, alimhimiza mbunge wa Thika Alice Ng'ang'a aliyeteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya ugawaji wa pesa za wazee kushughulikia swala hilo upesi iwezekanavyo.
Ningeweza pia kuomba ofisi ya mheshimiwa MP wetu Alice Ng'ang'a, as she chairs the Committee for Social Protection kwa bunge, na amekuwa akisaidia wamama wajane, wamama wazee. Ajaribu sana Mama Muraguri vile atawekwa kwa program ile program ya pesa ya wazee.
Nancy Karanja na Joseph Kimani wameungana mikono na Eunice kuliunda kundi la Eden Center ambalo hurekebisha nyumba za wanawake wazee walio hatarini kwenye vitongoji duni, ila bado wanahitaji watu wenye nia njema kuwasaidia.
Tunasaidia watu wote wanakuanga na mashida. Kama mtu akiwa hana chakula tunakusanya, mtu akiwa hana dawa tunakusanya, tunasaidiana.
Sensa ya idadi ya watu nchini Kenya iliyofanywa mwaka wa 2019 inaonyesha kuwa idadi ya watu walio na umri wa miaka 60 na juu ni milioni 1.76, huku kukiwa na ongezeko kubwa la sehemu ya watu wazee wanaoishi peke yao ama na watoto wadogo pamoja na wale wasio na ulinzi muhimu kutoka kwa jamii. Jacqueline Wanjiru, Runinga ya KU.